Anapaisha.
Anapaisha kweli.
Sana kwetu.
Njoo angalie huku Maruli.
Jina langu ni Renato Sconas. Timu yetu ni ya Wagonga Nyundo, inatokea maeneo ya Yumbu. Tupo hapa tunashiriki ligi. Hii ligi ndo tumeanza sisi leo, lakini tunashukuru Mungu, naona matumaini ya ushindi yanaonekana.
Tupe siri ya mafanikio katika mchezo wa leo.
Siri ya mafanikio ni pointi 3. Cha kwanza ni pointi 3, tumeshukuru tumepata pointi 3.
Unawaambia nini wapenzi wa timu ya Wagonga Nyundo, timu kongwe kabisa ikitokea kule mpakani mwa Tanzania mkoani Kagera na leo iko Dodoma?
Mimi nawahitaji wajitokeze, watupe ushirikiano, tushirikiane kwenye ligi kama hizi. Timu yetu ya Gonga Nyundo ni nzuri sana. Kikubwa tu tumuombe Mungu tuendelee hivi. Ndio hivyo kiongozi.
Una lipi la kuambia waandaaji wa michuano hii?
Ninashukuru Mungu kwanza, viongozi walioandaa hii ligi tunashukuru sana. Kwanza sisi kutualika, tunafurahia sana kushiriki ligi kama hii kubwa. Sisi tunawapongeza sana.
Mnaelekea katika mchezo mwingine sasa, una lipi la kuambia wachezaji wako?
Kikubwa tunaenda kujipanga, wachezaji wangu wajipange, wawe serious, tupige mpira.
Naitwa Emmanuel Msonga. Mchezo ni mzuri, wavuta ni kuvute hapa na pale. Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri.
Mchezo wa leo jinsi kama tulivyouona, tumeona vipaji vya hali ya juu. Tuambie siri kubwa ambayo wewe umeweza kuionyesha leo na kuonyesha vipaji vikubwa kwa wachezaji wako.
Timu yangu naamini sana vijana, na toka nimeanzisha timu na maana tunaamini sana vijana, na ndio maana tumeamua kuwapa nafasi vijana waoneshe walichonacho.
Unawaambia nini sasa wapenzi wa timu hii ya Chad Warriors kuelekea katika mchezo ujao?
Naambia tushikamane, yani tushikamane, tuwalee vijana na tupambane. Nafikiri ipo siku nani tutafika kwenye matokeo tunayotaka.
Waandaaji wa mashindano haya ungependa kuwapa wito gani?
Wito na hapa kwamba waendelee kuendeleza hivi vitu kwa sababu nafikiri timu zipo nyingi na vijana wamejiandaa, na tena tuwasifu sana CFM kwa hicho walichokifanya kwa sababu ni wameonesha kitu ambacho tofauti. Yani mimi kwa utaalamu wangu kwa Dodoma sijawahi kuona mashindano kama haya.
Anakosa. Anapaisha.
Anapaisha kweli.
Sana kwetu.
Njoo angalie huku Maruli.